Gumzo mtaani, wa Kenya wanajadili, na kuna jambo ambalo hata mimi mwenyewe lingali linanishangaza na Wakenya wanauliza tatizo huwa nini? Shida huwa ni gani? Mkasa ambapo Wakenya wameweza kuangamia baada ya lile tanki ama lori ya mafuta kuanguka na Wakenya tena tukapoteza maisha ya Wakenya 13. Si mara ya kwanza, si mara ya pili mikasa kama hii inatokea. Si mara ya kwanza, si mara ya pili Wakenya wanaangamia kwenye mikasa kama hii. Tukio ambalo sitalisahau, ningali nalikumbuka mimi, ni kisa cha Sachangwani. Tulipoteza Wakenya wengi wengi. Swali likawa, tatizo liko wapi? Ni nini ambacho Wakenya hawaelewi? Pole sana kwa familia ya walioathirika, si watoto, si watu wazima. Wakati kuna ajali imetokea, isiwe kwamba mahala pana mlio wa bomu sisi tunakimbia kuelekea huko. Jamani, ikiwa umeona trela la mafuta limeanguka, gari ambalo limebeba mafuta limeanguka, tafadhali ndugu zangu wa Kenya, tukae mbali. Maanake unaweza ukakaa unaenda kuchota mafuta ukidhani imetulia, lakini lile gari mwisho wake huwa linalipuka. Tunatoa pole sana kwa walioathirika, wagonjwa walio hospitalini, lakini ndugu zangu wa Kenya, kuzuia ni bora kuliko kuponya. Ningependa utafakari kuhusu hili, na wale ambao tunaishi karibu na barabara, wakati mkasa trela imeanguka ya mafuta, si wakati wa kuchota mafuta, ni wakati wa kutoroka. It is dangerous.